Ya, safari yangu ya kwenda Marekani imeanzia hapa leo kwenye hii hoteli asubuhi asubuhi, ndo mimi huyo natoa mabegi nje tayari kwenda Marekani. Nimeamua kufanya hii content kwa sababu najua wengi mna ndoto za kwenda Marekani, lakini nimependa kukuonesha hatua kwa hatua jinsi nilivyoanza siku yangu ya kwenda Marekani. Hivi tunavyoongea niko safarini kwenda Marekani, na hapo ni hoteli ambayo nimelala Mwanza, kwa sababu ilibidi nianzie safari Mwanza. Kama mnavyojua kwamba mimi naishi Mwanza na hii ni hoteli nzuri mojawapo. So baada ya kutoka kwenye lifti hiyo ni hapo ni down kwenye lift reception lobby, alafu nikawa nimechukua Uber kwa ajili ya kuelekea airport. Naomba sana kama unapenda content hii usubscribe, comment na kushare kwenye channel yangu ya Raivo TV ili uweze kunipa company. Kumbuka kwamba ndo safari imeanza, kwa hiyo nitaka nikupitishe airport kwa airport, hatua kwa hatua, matukio kwa matukio, ili uweze kujifunza kama ulikuwa bado hujafanya safari ndefu ya namna hii. Hapo niko ya barabarani kuelekea airport, na huyo ni Uber na hiyo ni Mwanza International Airport. Of course Mwanza nayo sasa hivi ni uwanja wa kimataifa kwa maana ya kwamba runway iliyopo na ndege zinazoshuka pia ni ndege kubwa. Hiyo ni entry point ya kwanza ya kuingia airport. Hapo ni kitu saa 11 asubuhi kwa sababu hii ndege imetoka Mwanza saa 1 na kufika Dar es Salaam saa 2 na dakika 48. So hiyo ni geti la kwanza, na kwa mbele hapo ndo sehemu ya kuingilia abiria, checkpoint. Welcome to Mwanza. Hapo tayari tumeshaingia na sasa tuna check in kuingia kwenye ndege, maanake tumeshafanya ukaguzi ule wa nje. Kwa hiyo hapo sasa tuna exit kwenye hiyo lounge ya abiria kwenda kuingia kwenye ndege. Kama unatazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Raivo TV. Asante kwa kusubscribe, like na comment, na hii ni safari yangu ya kwenda Marekani inayoanzia Mwanza, Tanzania. Hiyo ni Air Tanzania ambayo ndo tuna board in a plane kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu Dar es Salaam ndo pipa za kwenda Marekani zipo. Huyo ni mwanakwetu, nimevaa hizo kacha za Kimasai. Mimi ni Masai kama wengi mnavyojua, na mara kadhaa I'm proud to be a Masai. Na huwezi nikosa na kitu chochote cha Kimasai napokuwa kwenye safari hasa za kimataifa, kwa sababu unajua mkataa kwao ni mtumwa. Hapo tayari niko kwenye ndege, kwenye kiti changu na tuko tayari kuweza kuruka. Nimejaribu kuchukua matukio yote yanayotokea unapokuwa kwenye safari. Umeona toka natokea hotelini, airport, kwenye kiti, hapo ndo nje kwenye airport hiyo ya Mwanza ndo hiyo. Hapo ndege bado haijaanza kuondoka, ndo tuko ndani na ndege ndo inanyanyuka hapo sasa Mwanza. Haya ni matukio ya moja kwa moja ya safari ya mwanakwetu kutoka Mwanza Tanzania mpaka Marekani. Ndani ya ndege kuna viburudisho kadhaa, hiyo ni Air Tanzania, na kwa sababu ni asubuhi nimeona ninywe kahawa, wanatoa na hizo korosho pia kwenye Air Tanzania. Tupo angani kabisa kule, tuko mawinguni. Kumbuka hii ni safari ya kwenda Marekani kuanzia Mwanza Tanzania. So it means kwamba tutafika Dar es Salaam, nitashuka, nitachukua hoteli nyingine leo, kesho tena nitaingia ndege nyingine kutoka Dar es Salaam mpaka Amsterdam, lakini pia kutoka Amsterdam kesho kutwa kwenda Marekani. Hapo tunaingia Dar es Salaam kama unavyoweza kuona, hiyo ni Dar es Salaam. Nimechukua matukio yote hapo, ndege inashuka. Ukiona hizo zinafunguka, kwa wale msiojua, hizo ni kwamba ndege ina land, ile pressure iliyokuwa juu, ndege ina land, na hiyo ni touchdown zone ya Nyerere International Airport, Dar es Salaam, Tanzania. Naomba subscribe na like channel yangu kama unapenda content. Kumbuka mimi nimejitolea kuhakikisha kwamba wasafiri wanaondokana na stress kwenye masuala mbalimbali ya visa na vitu kibao.
Plus.
Kwa hiyo naomba subscribe, like na comment ili tuendelee kujenga familia ya wasafiri. Na leo ninasafiri kutoka Tanzania kwenda Marekani kupitia Amsterdam. Hapo ni Dar es Salaam. Hapo nimetua Dar es Salaam Tanzania, na hapo nitapumzika leo, na nilifanya hivyo makusudi kwa sababu ndege hizi mara nyingi zinabadilisha ratiba. Ningeweza tu kuja Wakati huo huo nika connect hapo hapo, hapo ndo tunashuka Dar es Salaam. Hapo ni Nyerere International Airport, ile ni Terminal 3 kwa maana ya uwanja wetu mpya wa Dar es Salaam. Na upande mwingine, hiyo ndo ndege ambayo nimekuja nayo. Alafu huyo ndo mimi mwenyewe, jitu la Kimasai, mwanakwetu Arrival TV. Sina mbambamba, sina mengi, lakini tu safari ni ndefu ya kwenda Marekani, kwa hiyo I'm a little nervous. Hapo ni luggage point, sehemu ya kusubiria mizigo. Mizigo yako inakuja hapo, unachukua. Hapo nina exit kutoka Nyerere International Airport kwenda kutulia hotelini, then nikisubiri ndege ya kwenda Marekani ambayo nitakuwa nasafiri kwa shirika la ndege la Delta Airline. Kama unaweza kuona hivyo, nimekupitisha hatua zote muhimu za kusafiri na ndege, na tunaanza Mwanza mpaka Dar es Salaam, lakini tunaenda Marekani. Kama unapenda hizi content, ni kuombe usubscribe, like na comment kwenye channel yangu ili uweze kunipa support na moja kwa moja tuweze kurusha hizi dondoo. Kumbuka tutapiga video.